Watu wa Mungu tuko vizuri. Haya, nafunga Biblia yangu hapa. Tumalizie sehemu ya mwisho alafu tumalize kabisa. Sura ya 14 ya Yohana, nisomee mtu huko mstari wa 16 mpaka 18. Sasa tunaangalia kazi au huduma ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Huduma ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Utasoma Yohana 14, 16 mpaka 18. Tukiwa tunaangalia huduma ya Roho Mtakatifu kwa muamini.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui.
Kabla sijakutajia huduma ya Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeamini au kwa muamini, nitakutajia nature au uhalisia wa mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na muamini. Mahusiano yaliyopo kati ya Roho Mtakatifu na muamini ni mahusiano ya namna gani? Ndio kitu ambacho nakwambia hapa sasa hivi. Ni mahusiano ya namna gani? Ni mahusiano ya namna gani? Utaona maandiko ambayo tumeyasoma yanampicture Roho Mtakatifu kama msaidizi. Kama msaidizi, maana yake muamini anahusiana na Roho Mtakatifu kama mtu anayehitaji msaada na msaidizi wanavyoweza kuhusiana. Ndio ile point Mariana alizungumza pale. Kwa mahusiano yaliyopo kati ya Roho Mtakatifu na muamini ni mahusiano kama ya msaidizi na msaidiwa. Msaidizi na msaidiwa. Ile neno pale msaidizi kwa lugha ya Kiyunani inaitwa parakletos, parakletos. Na hilo neno parakletos linaweza kutafsiriwa katika namna hizi kadhaa ambazo nitazizungumza hapa. Roho Mtakatifu kuwa msaidizi ina maana hizi hapa ambazo nitazizungumza. Kwanza, maana yake ni mshauri. Mshauri ndio maana ya msaidizi, maana yake ni mshauri. Haya ndio nature ya mahusiano kati ya muamini na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mshauri wa muamini. Elewa vizuri hii statement. Roho Mtakatifu ni mshauri, sio mwamuzi. Anashauri, maamuzi unayafanya wewe. Ndio maana wakati ule ambapo unasita kwamba nifanye hiki kitu au nisifanye, ulisikia sauti na kwambia usifanye, alafu ile sauti haikufanya maamuzi kwa niaba yako, haikuforce, kwa sababu yeye kazi yake ni kukushauri. Unyenyekevu wako ndio unaamua nifuate ushauri wake au niupotezee. Kwa hiyo yeye ni mshauri kama msaidizi. Lakini pia yeye ni kama mtetezi, nitumie neno mtetezi kabisa, ni mtetezi. Inapotokea kuna issues hazijakaa sawa, yeye kama msaidizi anasimama kwenye upande wa utetezi. Mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na muamini ni kati ya mtetewaji na mshtakiwa. Yeye ni mtetezi. Lakini pia yeye ni mediator, ni mtu wa katikati, ni daraja, ni daraja. Roho Mtakatifu ni daraja, ni daraja. Utaona Yesu atasema kwamba huku mbele tutasoma, tutaangalia mbele ya somo letu baadaye au kesho. Anasema kwamba Roho anayasikia yaliyo ya Mungu na kuwapasha nyie habari. Kwa hiyo yeye ndio link kati yetu na Mungu Baba. Kwa hiyo yeye ni mediator. Lakini pia mwisho kabisa yeye ni comforter. Ni mfariji, lakini tunaweza pia tukaiweka kama mfariji anachokifanya, anafanyaje mfariji? Tukiipeleka hiyo kazi ya mfariji literally anafanyaje? Kazi yake ni kustrengthen, si ndivyo? Ni kutia nguvu. Nyakati ambazo umeshuka nguvu, mfariji anakuja anakutia nguvu. Kwa Roho Mtakatifu ni mfariji, ana kazi ya kukutia nguvu nyakati ambazo umechoka. Anasema wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Badala ya kutembea wao watafanyaje? Watapaa. Wengine wanapoenda kwa miguu na kuzimia, wao hawatazimia, wanayo nguvu mpya. Yesu akawaambia wale jamaa katika sura ya kwanza Matendo mstari wa 8 kwamba msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu. Anasema mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Angalia hapo, sio kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, ila akija juu yenu mtapokea nini? Nguvu. Kwa hiyo yeye sio nguvu, ila hutoa nguvu. Kosa kubwa ni kumtazama yeye tu kama nguvu ya Mungu. Hiyo ndio kosa kubwa. Kwa sababu yeye sio tu nguvu ya Mungu, yeye ni Mungu mwenyewe anayetoa nguvu. Sisi tunaelewa vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema katika mstari wa 18, hebu tuangalie mstari wa 18 nikiwa namalizia hii. Anasema sitawaacha yatima, naja kwenu, si ndivyo?
Naja kwenu bado kitambo kidogo.
Bado kitambo kidogo. Lakini pale juu anasema kwamba nitawapa msaidizi mwingine. Kama kwenye Biblia yako unaweza ukachora, zungushia duara ile neno mwingine. Ile neno mwingine katika lugha ya Kiyunani ni neno linaitwa allos. Allos, A L L O S, allos. Maana yake ni another of the same kind.
Allos, another of the same kind. Anasema kwamba nami nitawapa msaidizi mwingine. Manake ni another of the same kind. Mwingine wa asili ile ile. Ukisoma sura ya 18, amini mstari wa 18, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu anakuwa anawaaga wanafunzi wake hapa, mpaka anawaambia habari za Roho Mtakatifu ni kwa sababu anawaaga wanafunzi wake. Alafu anasema kwamba nitawapa msaidizi mwingine na mimi sitaondoka mazima, nitakuja kwenu. Alafu baadaye huku mbele kwenye mstari wa 13, sura ya 16 ya Yohana, unaweza kaiandika ya tutaisoma kwa sababu ya muda. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 14, anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atayatoa yaliyo yangu na kuwapasheni nyie habari. Si mnaelewa hii point ya another of the same kind? Manake huyo Roho atakapokuja atazungumza yaliyo yangu mimi. Ndio maana hiyo another of the same kind. Kwa hiyo Roho haji kufanya ya kwake, anakuja kufanya ya Kristo, yale ambayo Yesu angeyafanya. Ndio maana anasema kwamba yeye atanitukuza mimi. Atanitukuza mimi. Tumeelewa vizuri watu wa Mungu? Yeah, ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anaanza kuchorwa au kuoneshwa kimahusiano kati yake na muamini. Sasa niishie hapa kwa leo. Kesho tutaangalia namna ya kumalizia hii mambo ili iende vizuri. Naomba niruhusu kama kuna swali. Nimebakiza tu kisehemu kadogo hapo kwenye utaenda kusoma sasa usiku wa leo kabla hujalala. Make sure unasoma hiyo sura ya tulikuwa tunaisoma. Anasema kwamba huyo Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu, si ndivyo? Manake inazungumza juu ya utofauti wa utendaji wa Roho Mtakatifu kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya watu. Alikuwa anakaa wapi? Mpo makini? Nimesema katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya watu. Alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa juu ya watu. Tunaelewa? Anasema Roho Mtakatifu akaja juu ya fulani. Na hata ukaaji wake haukuwa permanent. Ulikuwa ni ukaaji kwa sababu ya kusudi alilonalo mtu na assignment iliyo mbele yake. Roho Mtakatifu hakuwa anakaa ndani ya kila mtu kwenye Agano la Kale. Alikuwa anakaa tu kwa watu maalum, mfano wafalme, tena alikuwa anakaa juu yao, sio ndani yao. Wafalme, manabii, makuhani, watu kama labda waamuzi wale walikuwa wana Roho Mtakatifu, sio kila mtu. Lakini katika Agano Jipya kila muamini anaye Roho Mtakatifu, sio juu, ndani. Tena anasema kwamba atakaa ndani yenu milele. Ndio maana wazungumza katika hayo maandiko. Kwa hiyo utagundua ile relationship ya muamini na Roho Mtakatifu katika Agano Jipya imeingizwa ndani sana kuliko kule Agano la Kale. Agano la Kale Roho Mtakatifu hakuwa kwa ajili ya kila mtu, hakuwa ndani ya kila mtu, alikuwa juu ya baadhi ya watu kwa sababu ya assignment muhimu walizokuwa nazo. Ndivyo inavyotokea hapo. Mungu atusaidie sana kuelewa haya. Haya, naomba niruhusu swali. Kesho tutamalizia hii kitu.